Hakuna jambo la heri kwa mwanamke lakini hata mwanaume pindi ambapo kunakuwa na taarifa ama habari ya ndoa. Ndoa kwa baadhi ya imani ni sehemu ya kukamilisha dini, lakini pia ndoa ni sehemu ya ukuaji. Ndoa ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu aliruhusu kwa kila mmoja wetu. Haijalishi una imani gani, lakini bado ndoa ni jambo jema kabisa. Asilimia kubwa ya ndoa nyingi zinazojitokeza katika jamii zetu, wengi huwa na furaha sana katika wakati huo, kwa sababu ni sehemu ambapo mwanamke anaheshimishwa, mwanaume pia hupata heshima kubwa sana katika jamii. Ndio maana kuna baadhi ya nafasi huwezi kupewa pasipo kuoa ama kuolewa. Hii ina maana fika kabisa kwamba hata jamii inatambua mchango wa mwanamke, inatambua mchango wa mwanaume katika maisha ya kila mmoja wetu. Vivyo hivyo imekuwa ni furaha iliyoje kwa Irene Uwoya, Mama Krish, ambaye tayari mtoto wake ameshakuwa mkubwa na tunafahamu kabisa huyu alikuwa ni mke halali wa Ndikumana ambaye alikuwa ni mchezaji wa timu ya Simba, lakini pia raia wa Kongo ambaye kwa namna moja ama nyingine walifika mbali na kupata mtoto anaitwa Krish. Lakini ya Mungu mengi bana. Bahati mbaya Ndikumana alifariki miaka kadhaa iliyopita nyuma, na hii ikamfanya Irene Uwoya kubaki peke yake kusimama kama mwanamke ambaye ni shupavu, lakini akiendelea kulea mwanae. Na ndio maana sehemu kubwa ya furaha ya Irene Uwoya atakwambia kabisa mtoto wake ni kama moyo wake. Moja kati ya interview ambayo tulibahatika kusema naye ama kuzungumza naye, Irene Uwoya alithibitisha kwamba ndiyo yupo kwenye mahusiano na mahusiano yake ni serious, na muda wowote kuanzia tunavyozungumza basi anaweza akatujulisha shemeji yetu, lakini pia anaweza akatufahamisha kwamba atakuwa tayari kupata mtoto muda na wasaa wowote. Hivyo alituweka wazi kabisa kwamba tuendelee kutegemea ama tutarajie kuona Krish akipata wadogo zake na si mdogo wake pekee. Anyway, moja kati ya taarifa ambazo ni za furaha kwa sasa ambazo tungependa kukujuza wewe mwanafamilia na mdau wa Hatua TV ni kwamba Irene Uwoya katangaza wazi kabisa ujio wa ndoa yake hivi karibuni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha swala hilo na kuandika kwamba siwezi kusubiri siku ya ndoa yangu, yani kwamba I can't wait for my wedding ceremony. Alikuwa ametupia picha ambayo amependeza kabisa, vazi ambalo lilivaa katika kipaimara cha mwanae na kuandika maneno hayo kwamba can't wait for my wedding. Sasa hii inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja, kumbe yule mtu serious ambaye alisema yupo naye kwenye mahusiano huenda hivi karibuni anaweza akamuoa Irene Uwoya. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba tayari wale Big Six wameshaambiwa na yeye mwenyewe pia ameshawajulisha ndugu jamaa na marafiki kwamba nadhani anahitaji kuolewa kwa sasa. Ni jambo jema, wote tunamtukia heri, of course ni jambo la busara kabisa, wote tunampa hongera na ni sehemu ya pongezi kwa upande wa Irene Uwoya. Swali ni je, maisha ya ndoa kwa Irene Uwoya itakuwaje? Je, hizi drama ambazo zimekuwa zikiendelea au ni ndoa ambayo ipo ndani ya Drama Queen? Sasa watu wa karibu kabisa na Irene Uwoya tumejaribu kupiga nao story na huu ndio ukweli waliotueleza. Ungana nami sambamba kwenye hii video nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu moja kwa moja na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale watakapo kuwepo. Anyway, sasa mara baada ya taarifa ya Irene Uwoya, nikukumbushe tu kwamba imekuwa ni series ya baadhi ya matukio ambayo yanamhusu Irene Uwoya na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamekuwa wakimzunguka, hususan wale Big Six ambao yeye amesisitiza kabisa kwamba ndiyo sehemu kubwa ya familia yake kwa sasa. Hapa nikimaanisha ukimzungumzia Wema Sepetu, ukimzungumzia Elizabeth Michael Lulu, lakini pia ukimzungumzia mwanadada Auntie Ezekiel na watu wengine kibao. Imekuwa ni sehemu ya familia yake ambao yeye aliona ni watu ambao anaweza kashare nao. Na juzi tu hapa kulikuwa na kipaimara cha mtoto wake Krish, na hao watu walikuwepo, na tunaona kabisa namna ambavyo walishiriki kwa furaha kupita kawaida, maisha ya furaha ambayo hayana mfano kabisa yalifanya hawa watu wakawa na urafiki kupita kawaida. Sasa Wema Sepetu na yeye mara baada ya kutupia picha zake aligusia swala hili, so inaonyesha kabisa kwamba muda na wasaa wowote Irene Uwoya atakuwa ni Mrs. fulani. Alituthibitishia kabisa kwamba mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano sio star, lakini pia hana jina kubwa na wala si mtu maarufu kama watu wengine wanavyodhania. Hivyo basi yeye kinachomfanya ni kufanya maisha yaendelee akiwa huru kabisa, lakini pia anasema mara baada ya kuolewa hakitobadilika kitu chochote. Sasa kumekuwa na comments nyingi sana kwenye ile post ya Irene Uwoya aliyozungumzia ndoa, huku akisema kina Aristote vile vimterezo vinakuwa vinapungua, drama za kina Aristote zitaisha hivi karibuni, so hivyo atabaki kuwa Irene Uwoya ambaye yuko under somebody. Irene Uwoya ambaye unafahamu kabisa kuna baadhi ya hadhi za mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni mke wa mtu, lazima kuna misingi ambayo lazima aikwepe by the way, lakini pia lazima kuwe na mazingira ambayo atajiwekea mipaka kwa sababu ni sehemu ya familia ambaye atakuwa anaitengeneza. So hongera kwa Irene Uwoya, lakini pia hongera kwa Krish ambaye twende mbele turudi nyuma atakuwa anapata wadogo zake hivi karibuni, lakini atapata baba wa kufikia ama baba yes wa kambo, ambaye Irene Uwoya alizungumza wazi kwamba anatamani ifikie mahali awe na mtu ambaye atamuheshimu mtoto wake, lakini anasema hakupenda kuzaa mapema ama kuolewa kwa sababu alitaka ahakikishe mtoto wake Krish anakuwa katika mazingira mazuri, anakuwa katika amani, lakini pia anakuwa mkubwa ambaye anaweza akawa anajitambua na akachakata baadhi ya mambo. So nadhani saizi ameona ni wakati sahihi kabisa wa yeye kupata ndoa. Congratulations to Irene Uwoya, ni jambo la kheri sana. Sisi muda na tarehe yoyote pindi tu atakapoiweka wazi tutakusogezea jirani. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, pasipo na kusahau ama pasi na kusahau kwenda sambamba kabisa na sisi kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale watakapokuwa. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Njia sahihi na rahisi ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ni kubonyeza maandishi hapo chini ama nembo ambayo katika kila mwisho wa video yetu tumekuwekea nembo ya Hatua TV. Ukigusa mara moja tu itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, na hapo utakuwa unaenda sambamba na sisi. Hatua TV with you everywhere. Comment yako ni muhimu, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki na kutufollow Instagram. Ciao.